Dora Magic ina urefu wa mita 323.6, ina uzito wa jumla wa tani 135,500 na inaweza kubeba hadi abiria 5246 ikiwa na vyumba 2125 vya wageni. Ina ghorofa 16 na jumla ya mita za mraba 40,000 za sehemu za umma za burudani. Maelfu ya abiria walipanda meli mapema asubuhi wakijitayarisha kupata chaguzi mbalimbali za vyakula na burudani kwenye meli hiyo kama vile maonyesho ya muziki na maonyesho ya sanaa ya Dunhuang.
大型游轮。
Ni meli kubwa sana ya watalii na tunajivunia sana. Tulilazimika kuja kufurahia ziara hii, hasa leo ni siku ya kwanza ya mwaka mpya. Ninajisikia furaha sana na ninaona fahari ya nchi yetu.
Chen Ranfeng, mkurugenzi mtendaji wa Dora Cruises, alisema pia wanaunda laini mpya katika kusini mashariki mwa Asia na moja kwenye njia ya hariri ya baharini.
Kwa sasa tumefungua njia katika Asia Kaskazini Mashariki na tutafungua njia katika Asia Kusini Mashariki katika siku zijazo. Wakati huo huo, tunazingatia pia njia ya hariri ya baharini. Meli yetu ya kitalii itahudumu katika nchi nyingine ili wageni kutoka nchi nyingine pia waweze kupanda meli yetu na kuhisi haiba ya meli za kitalii za China.
Meli hii ya kitalii pia ina ishara ya kuongezeka kwa ustadi wa China katika ujenzi wa meli. Sasa hivi taifa la China linaunda meli kubwa ya pili ya kusafiri. Kulingana na wajenzi wa meli hii, shirika la kujenga meli la jimbo la China, meli hiyo mpya itawasilishwa kabla ya mwisho wa mwaka wa 2026 na muda wa ujenzi utafupishwa kutoka miezi 49 hadi miezi 41.
Meli kubwa ya pili ya kitalii itaboresha maendeleo ya majukwaa makubwa ya programu za kidijitali ili kuboresha zaidi ubora na viwango vya bidhaa zetu mpya. Meli hiyo mpya imepangwa kuwasilishwa mwishoni mwa mwaka 2026.